Kama leo tuko hapa kwenye sehemu la tukio ama tuko hapa mpirani kati ya mchezo wa Red Dragon pamoja na timu ya Banacongo kutoka pale Kentucky. Ya kaka, mambo ni aje?
Asafi tu.
Uzima wapo akini?
Ya, tunashukuru Mungu ijapokuwa haya matokeo yamenitokea ndio hivyo.
Ya wewe katika hii klabu ya Banacongo wewe ni kama nani?
Mimi ndo coach.
Wewe ndo kocha.
Ndio.
So hivi wewe kama wewe kwa mchezo wa leo umeonaje kwanza?
Mchezo wa leo sawa, dakika 90 wamepata ushindi, lakini nilivyoona mpira hii kiukweli ni mcheza kwao ni mtunzwa, ndio ile ambayo nimeliona leo.
Ya, na hivi umeona changamoto gani katika mchezo wa leo? Maana mlikuwa sawa lakini hata mimi mwenyewe nimeshindwa kuelewa umefungwaje yani.
Kitu ambacho tunaweza nikasema, tujitahidi sana kutafuta marefari ambao wako sahihi. Tukiangalia kabisa kikawaida, lakini tukiangalia bila eti kwamba mtu ameshafungwa ndio hivyo, lakini cha msingi tu naweza nikashauria timu zote kabisa za Marekani tutafute marefari waliokuwa sahihi.
Yaani tuseme kwa mtazamo wako wewe kama wewe unahisi timu yako ilikuwa vizuri ila kitu kilichowafelisha ni refari.
Hicho ni refari amewasaidia sana kwa sababu kuna action zingine ambazo mtu anaweza akasema ijapokuwa nitokee wewe golikipa amekubali amegusa mpira imeenda kona. Mchezaji amekubali hivyo, lakini yeye amesema nimeshasimamia hapa. Hiyo mashida, hiyo ni shida.
Bwana, refari leo anamwambia alikuwa na matatizo. So hivi kwa mwaka huu hii timu yenu ya Banacongo imepoteza michezo ngapi ama imewini michezo ngapi?
Hivi hii ni mchezo wa 4 na michezo yote tumepoteza kweli. Yeah.
Hasa wewe kama wewe unahisi tatizo ni nini? Kwa sababu mchezo wa leo umeongelea hapa kwamba mchezo wa leo umepotea kwa sababu ya refari. Hiyo ingine michezo mitatu iliyobaki ni marefari ama ni tatizo ya timu ama vipi?
Sawa, tunazidi kuona kosa, lakini kosa iliyotokea hapo nyuma na hii imekosea leo ni vitu viwili tofauti, lakini kwa vile gesi tunaendelea tutazidi kujifunza na kubadilisha style tofauti tofauti tu.
Ama tatizo timu yenu ina mazoezi au vipi?
Amna mpira timu ina mazoezi mpira, hata nyinyi washahidi mliona gisi watoto wamecheza mpira, na kama TV imerekodi mechi yote mzima wataona gisi watoto wamecheza mpira, lakini ndio hivyo, bado haijakuwa kipindi changu cha kupata mafanikio.
Ya, na hivyo unaweza kuambia like timu ya Red Dragon kitu gani kwa mchezo wa leo?
Anasema hongera sana kwa sababu cha kwanza dakika 90 wameweza, cha pili wasiwe wanajivunia sana referee, wao wanacheza mpira ijapokuwa kwenye mpira ni hivyo, kila mchezaji atatetea nafasi yake, lakini wakati asilimia kama sijawahi kushuhudia ingine game kama hii ikitokea siku nyingine watafute referee. Wanacheza vizuri lakini wajitahidi sana, pumzi kwa wachache, wengi hawana.
Wapo wanadai tuseme refari. Kwani huyu refari alikuwa na nani mchezo wa leo, alikuwa anaendesha mchezo wa leo. Wamemleta wao ama nyinyi ndio mmemchagua?
Kila kitu tumeambiwa sisi ni wageni, kila kitu wameandaa wenyewe, na ndio maana walituambia kama kawaida kuwa kwamba hatutachezesha hata mpira wetu, ni mipira yao. Eti kwamba sisi ndio wageni, na kama sisi ndio wageni mipira yao wachezeshe mipira yao. Tukijaribu hata kuingiza mpira wetu walikuwa wanakataa, eti kwamba sisi ni wageni na hiyo ndio kawaida ya mpira. Tukasema sawa, tumekubaliana na hilo, lakini mpira umeisha hivyo.
Ila mmeridhika na matokeo ama vipi?
Tumeridhika kwa sababu mpira umeisha na ndio hivyo, ijapokuwa nina machungu, lakini kama watu umerekodi TV yote vizuri, hii game vizuri, naamini watu wataona hii game. Lakini kitu ambacho nitakachokisema, wakikutana na timu nyingine ambayo imelala chini, ambayo haiwezi kufuata sheria, mimi sipendi timu yangu iwe na sifa nzuri au mbaya ambayo kama ile ya kukimbia game. Hapana, bora nicheze na wewe nimalize sheria zote za mpira kuliko mimi nitoe wachezaji wangu ndani waende nje eti kwamba sisi tumekimbia game kwa sababu referee amefanya hivi ama imekuwa hivi ama rusha zimezidi ama hapana. Mimi niko tayari kupambana kwa kila jambo, lakini hongera sana kwa dakika 90 ambao wameweza 3-2, wametufunga 3-2, hongera sana.
So na hivi tungetamani kujua mchezo wa leo mlikuwa na Bashiri ama tuseme kwa namna nyingine mlikuwa na Betia ama vipi?
Tulikuwa na betia.
Shingapi?
Ina maana kila timu ilikuwa inaweka dola 500 500.
Kwa hivi tuseme vilivyo ni Red Dragon wamechukua 1000.
Ina maana wamechukua 1000. Ile 500 yetu imeenda kule kuunganisha na ile ya kwao imekuwa 1000. Yeah.
Da, poleni sana kabisa. Ya, neno la mwisho kwa watazamaji wanatufuatilia muda huu pamoja na timu yako ya Bana Elengi Kongo kutoka Kentucky.
Naweza nikasema kwamba kwanza nitashukuru nyinyi, sijui TV Koboy TV, kwa sababu bila nyinyi hatuwezi tukasonga, lakini nyinyi ndio mnasababisha sisi tunasonga.
Koboy TV.
Kwa hiyo naweza nikaambia watu wote wazidi kufuatilia, na pia kama sisi hatuna Instagram yenu, kama hatuna malinki yenu ya YouTube nini na nini, inabidi mtutumie ili tuwe na sukuma.
Usijali, sio mbaya.
Ila nitaambia tu mashabiki wa Red Dragon hongera sana kwa mafanikio. Mpira ni fair play, wawe naelewa hivi na sisi tunaelewa hivi, ila tunakubali tu matokeo.
Ya, he bwana, kocha anatuambia kwamba amekubali matokeo, ila Red Dragon mjitahidi kutafuta, yani tuseme mjitahidi kutafuta referee kwa sababu madai yao wao wamedai kwamba mchezo wa leo, yani asilimia kuu ya mtu aliyewafelisha ni referee. So hii hapa ilikuwa Koboy TV Online na ulikuwa nami mtangazaji wako. Ha?
La mwisho tu naweza nikakumbusha tarehe 28 mwezi wa 6 tunacheza dabi pale Kentucky Louisville, Banacongo contre Umoja. Pale kuna dabi kubwa sana, tunaomba watu wasogee, wafike, kuna chakula. Ukiwa mgeni uko tayari, julisha watu, utapata msosi mzuri, utapata sehemu nzuri ya kulala kwa sababu tu ya kuangalia hiyo game inaandaliwa pale Banacongo tarehe 28 mwezi wa 6. Mnakaribishwa nyote.
Muna game na Umoja.
Ndio.
Eh bwana, kocha wa Banacongo anakuambia kuwa tarehe ngapi?
Tarehe 28 mwezi wa 6.
Eh bwana, kocha Banacongo anakuambia tarehe 28 mwezi wa 6 wana dabi pamoja na Umoja. Si Umoja nadhani ni timu kutoka state gani?
Hapo hapo Kentucky.
Kutoka Kentucky.
Siri, tuko siri moja Louisville.
Yaani nyinyi ni wapinzani kiufupi.
Sisi ni wapinzani ya.
Eh bwana, unakwambia wewe kama shabiki ama wewe kama fans wa mpira, yaani usikose kwenda Kentucky, kutakuwa mtanange mzito kati ya Banacongo na Umoja. Kwa yale maswala kuhusu nitakula nini, nitalala wapi, wewe usijali. Wanakuandalia hadi na sehemu ya kulala. Ni wewe tu. Ni wewe tu mtu tu. Na hii usisahau ilikuwa ni Koboy TV Online, ulikuwa nami mtangazaji wako anayefahamika kwa jina la Paru Mapesa. Na siku kama leo aliyekuwa nyuma kamera zetu anaitwa kwa jina la Oredi ama Baba Salumu kwa namna nyingine.